Kutokea katika soka Bongo Tanzania bwana, jamaa ambaye alitendea haki vizuri sana miamba mitatu ile yenye rangi nyeupe ya viwanja tofauti tofauti vya ndani na nje ya nchi, akadaka sana. Jamaa mmoja ambaye semekana miongoni mwa watu wenye mijanja mikubwa, yani akilikamata lile pila, yani akilika hivi, yani shughuli imeisha yani.
Kweli kweli kweli, hii mikono kwa sababu ukipa ile ilianza tangu utoto, lakini wakati unaanza sikujua kabisa kwamba kama vidole vitakuja kubadilika, kwa sababu kiukweli wakati mimi naanza ukipa vidole havikuwa hivi, vilikuwa viko namna hii, ona, vilikuwa namna hii.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Mtu yote ajiangalie, vidole vya watu wa kawaida wote viko hivi, lakini sasa hivi ni mashuti tu ya watu yalisababisha mpaka litokee kama vile kikapu hivi.
Mm.
Lakini hii mimi nilikuwa kuambiwa na makaka zangu walikuwa wamenzidi. Utapokomaa utaona hata hichi kidole, vidole vya mwisho utaona weza unaona kama kimepinda Hasa sasa ndio utatengeneza mfuko.
Kama kinapinda.
Na kitu na Manara kwa sababu aliwahi kupitia ukipa. Naye akasema bado hujakomaa, utapokuwa umekomaa utaona kabisa mikono itabadilika. Kweli nilivyoona kukaa baada mpaka nakuja kucheza Premier.
Mm.
Hapo ishapita miaka 4 hivi 5 ndio nikaja kuona nilichoambiwa bwana kweli. Kwa nini kidole hivi wa kawaida watoto wa kawaida inakuwa kwa straight.
Mm.
Lakini sasa hichi kimejitengeneza hivi, kumbe imetengeneza kama mfuko na hapa kimechomoa hivi kama mfuko ule mpira ukija basi unakuwa unaingia wenyewe katika mfuko wake.
Yaani unakaa yani.
Unakaa. Kwa hivyo hata
Piga na papa unanasa.
ndio maana unadaka hata nini mashuti mkono mmoja.
Mm.
Kwa sababu gani? Nilimuona kipa Mungo sasa aishadaka shuti moja Simba wanacheza na African Sports pale Karume.
Mm. Mm.
Alipigwa nje ya mita kama 25.
Nje ya 18.
Akaruka hewani akatanguliza mkono mbele kuja kurusha mei.
Mm.
Ule mpira umekaa. Watu wetu national team nikamwambia fadha mambo. Bwana mimi nifundishe basi mambo kama yale. Unafanya fanya akaniambia mambo makubwa uyawezi utaumia mtoto. Sasa na mimi nataka nifundishe na nitaumia.
Eh.
Nikamdadisa sasa akaniambia tu asikiza miguu weka hivi, mkono weka hivi, inua.
Mm.
Anarudishia kwa mkono, namrudishia, anarudishia. Sasa unaona, mkono sasa kwanza upokee, afu rudishe.
Mm.
Pokea haya, jaribu na huku. Sasa naona haya. Sasa ukishaweza hivyo, haya simama. Sasa nakurushia. Haya, pokea, nirudishie, pokea. Anasema kiki kipigwa. Sasa utanguliza mikono mbele, uipokee. Alafu pumzi bana.
Mm.
Unaona? Alafu ukishabana sio kamata ndio pumua. Kwa sababu gani? Ukiwa na hema mikono inatetemeka.
Okay.
Inapotetemeka basi kiki itatoka.
Kwa mfano wale vijana ambao miaka karibuni hawaja kushuhudia kipindi kile ukiwa golini, Pondamali alikuwa na mbwembwe gani akiwa golini? Yani njonjo zile za Pondamali.
Kwanza nataka kuwapa darasa hawa makipa sasa hivi wanaokuja huku juu.
Mm. Mm.
Nataka kuambia tu kitu cha kwanza. Kwanza sasa alijue goli. Goli na njia nne.
Mm.
Makipa sasa hivi wanacheza tu lakini hawajui kama goli na njia. Na mtu yote, watu wengi hawajui. Mimi leo kama nataka kutoa somo waelewe goli na njia nne.
Mm.
Makipa sasa hivi wote hawajui kwamba kama chini kuna vyumba. Sasa hivi vyumba unavitumia vipi?
Okay.
Katika 18 ya goli, katika ile D ya 18, adui anapotokea huko katika ile upande wa D huko, unajua hapo kuna chumba namba 1 na chumba namba 2.
Mm. Mm.
Huwezi kukaa chumba namba 1 maana umeacha vyumba vitatu.
Viko wazi.
Inabidi sasa wewe uje ukae chumba namba 2, afu adui akija usogee mbele.
Okay.
Kwa sababu kuna namba ya line ya goli ile, alafu kuna ile sasa ndio kuna 6 iko hapa mbele.
Mm.
Sasa wewe hapo unakuwa ukichukua hatua zile unapata hatua 6. Sasa lazima upate hatua 2, unampunguzia adui goli. Alafu shusha bodi chini.
Mm.
Usisimame flat miguu.
Miguu usimamie,
Usimame on your toes wanaita wenyewe, usimame vidole.
Yaani una hang yani.
Kwa sababu gani? Unapata spring. Pale pale ulipo unaweza ukajichomoa pale ukaenda ukaruka kulia.
Unanesa yani. Ukaenda kushoto au ukaenda kulia.
Mfano hai waangalie kwa nini wanariadha wanakimbilia vidole. Vidole ndio vina spidi sana za kuchomoka kwenda sehemu. Watu wanatoka miguu iko flat, alafu anakudaka hawafiki.
Mm.
Alafu unashangaa mtu, huyu mbona kwa nini kipo la kufika? Kumbe kitendo cha kusimamisha mwili mzima, mwili kusimamisha mwili mzima, uzito wa mwili unakimbilia miguuni.
Mm. Okay.
Watu mtu ajaribu tu kuweka miguu flat hivi na asimame vidole, utakuta zile muscles zina tight hivi.
Simame. Simamie hivi. Mm, yeah, sure.
Sawa?
Direction.
Sasa pale unajua ndio uzito unaishia hapa tu. Ukiona maajabu ya Mwenyezi Mungu, chini uzito haupo. Sasa ikiishia hapa ndio nafuu kwako, kwa sababu chini ndio miguu inataka ifanye kazi, basi ukisukuma unapata kama spring unafika.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Pondamali, kwa haraka haraka nikikuuliza kipa gani anakukosha katika makipa waliopo ligi kuu, nani ambaye anakukosha sana?
Unajua makipa kama mfano labda Manula anafanya vizuri, Angalau katikati nyuma huko alikuwa na mistake nyingi, lakini baadaye alipokuja kocha wa Brazil huyu alikuwa yuko Yanga, alikuja alimbadilisha. Alipombadilisha akawa Manula yuko vizuri, na hata kipa huyu wa Yanga vile vile, kuna mwanzo hapa alikuwa naye anakwenda vizuri. Siku hizi unaona kama vile kidogo anaruhusu sana magoli.
Anaruhusu sana magoli.
Mtu anaweza kufikiria kwa sababu ya ukubwa wa zile klabu, kama sio zile tu performance zao, viwango vyao wanavyonionyesha, ndio mimi nafurahia. Kwa sababu gani? Wanacheza na namba chini, wanajua kupunguza goli, na katika cross zote zile wanafika. Kwa sababu kipa mzuri cross kitoka kulia, mpira kutoka kulia sio hatari. Angalia kwanza adui yuko upande gani.
Okay.
Sasa mpe mtu mwarati defensive fulani, kuna mtu kusudi nini? Kama utakuwa umechelewa time ya kukata hapa kwenda kuchukua mpira, defense ndio akuzuilie.
Sure. Usimfahamu anaitwa Juma Pondamali, na kama itosha kaongezewa na lingine Mesa, si ndio bwana? Juma Pondamali Mesa ni golikipa wa zamani wa Tanzania, timu ya taifa Kadaka, lakini pia katika klabu ya Yanga ndio ilikuwa klabu yake kubwa iliyompa maarufu mkubwa sana, zikiwemo na klabu zingine bwana kama Pani, akatoka nje ya mipaka huko akaenda Kenya huko, akacheza Zambia, akacheza wapi na kwingine kote.
Sawa. Sawa. Sana, sana. FC ya Arusha, Kenya, Uarabuni.
Kuja atatuambia sehemu zote alizopita.
Sawa.
Leo tumemwalika katika Mchezakwao bwana, tupo tunapiga na story. Wale wanaitwa wapenda soka, wapenda michezo, wapenda mpira miguu, hakika leo tuko naye bwana Ticha. Leo tunapopiga story time hapa, yeye ni mwalimu time hapa, mwalimu wa makipa, lakini mwalimu wa ndani vile vile. Ushakuona huyo Pondamali Mesa huyo hapa leo tuko naye. Njoo join kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Namba yetu ya ujumbe mfupi ipo chini ya TV yako hapa, chukua tupige story. Alafu mimi na Juma Pondamali leo ndo hivi story zetu zimeanza, na tuna nyingi sana tunahitaji tuje tushare na tupige story na wewe. Nafasi zipo nyingi sana ndani ya uwanja bwana Pondamali.
Ndio.
Wewe nini unasema ish, mimi acha nicheze goalkeeper bwana.
Shule ya msingi nilianza University Primary School, siku hizi inaitwa Mlimani.
Changanyikeni huko.
Ile ndio nilianzia kule, kwanza la kwanza, la pili, la tatu nikaja Karume.
Karume hapa.
Karume hapa. Sasa pale Karume kipa wetu wa shule akawa kwamba aliumia, sasa wale wengine wote kudaka walikuwa hajui. Imetokea tu kama kipaji, nimejaribu ile mechi nikafanya vizuri na nikacheza vizuri. Basi watu wakaniambia bwana, hapana, wewe cheza hapa, unaona hapa unaweza. Kwa hiyo nilitokea hapo tena nikaacha tena mpira ule wa kucheza kama darasa, nikacheza goalkeeping tu. Mimi nikawa goalkeeper hata darasa letu, pamoja kwa nitegemea nicheze namba 10, nikawa na goalkeeper wa timu nzima ya shule. Na nikawa baadaye niliposikia sasa bwana kuna mzungu amekuja Jangwani, hata Victor Stanclus yule professor yule, nikaona hapana, na mimi ngoja nikajaribu. Pale kakuta majaribio, watu walikuwa wengi zaidi ya watu 100 na kitu, lakini makipa peke yake makipa 10. Lakini kwa sababu kuna shule nilikuwa nishacheza mechi zaidi ya labda 12, 14, ilikuwa tayari kama vile nishaanza kuzoea. Nikaenda kujaribu. Kwa majaribio pale katika makipa 10 walikuwa wanatakiwa makipa watatu, nimepita. Nikawa nasema mimi nimo katika wale makipa watatu. Na katika kuja kuendelea katika makipa watatu kuja kutrain na wakati tunafanyishwa mazoezi na yeye mwenyewe mwalimu, nikawa sasa napewa mechi mimi na kapewa kipa namba 1. Hasa kutokea hapo kipa namba 1 kutoka timu ya watoto mpaka B mpaka kuja timu ya Yanga A. Mimi niko pale kipa namba 1. Lakini Yanga A sasa nikakuta kwamba wakati yake ni Elias wao wana retire, wanakuwa sasa ndio wanamaliza kipindi chao, nikawa kipa kama namba 2. Na nilikwenda katika mashindano yalifanyika Mombasa ya Afrika Mashariki. Yanga walinyang'anywa kile kikombe cha Afrika Mashariki na timu ya Luo Union. Sasa kile baada ya kule imekuwa kipa namba 2 kwa sababu tumenyang'anywa, kurudi huku ndio kuna mgogoro. Yanga walikuwa wamefanya uchaguzi, mzee Mangala kaanguka. Alikuanguka ikabidi tukachagua viongozi wengine. Viongozi wengine sasa ikabidi sasa mzee Mangala yupo na wale viongozi wengine wamekuja kuja kutupokea airport, lakini ndio tumeshanyang'anywa kikombe na uchaguzi umefanyika, ikawa ndio mgogoro wa Yanga ulianzia hapo. Ile Yanga Simba wanajisifia sana, wajisifia ile kuta Yanga ilivunjika yote, kuanzia uongozi mpaka wachezaji 35. Fikia wachezaji 35 kidogo, na wote walikuwa ndio ndani ya level ya national team walikuwa wako mle. Ndio bwana Kibadeni sasa sio bwana, oh mimi ndo niwapiga Yanga sio goli 3. Kipindi kwa kina Kapela, kina Boy Weekends, kina Gogos wanacheza pale. Kuna Gilbert Mainya. Mimi timu yote ya zamani naijua kwa sababu niliona.
Umecheza sio?
Kibadeni alikuwa apindui. Na alikuwa hafungi.
Striker gani ulikuwa unamuogopa zaidi?
Hata Tanzania mimi nilikuwa siogopi kwa sababu Mogela mimi hajanifunga na Mogela ndo anatisha. Alikuwa anisi Golden Boy. Nishakutana naye mimi niko kwenye Pan Africa zaidi ya mara 4 hajanifunga zote. Bora. Mpaka Arusha tukarushana ngumi kwa Arusha. Bora. Kwa sababu yeye mimi hajanifunga na siku yote akipata nafasi watu wamuulize, hajanifunga. Na yeah.
Sawa bwana.
Wewe ukatoka kwenye ukocha ukaja ukaingia, I mean ukatoka kwenye uchezaji ukaja ukaingia kwenye ukocha. CV yako ya ukocha ikoje?
CV yangu sio kubwa sana, ndio maana unaona hata hizi timu zingine kuniita kwa tabu, kwa sababu mimi ndani na license C.
Okay.
So nataka mpaka na B na A, mimi na C. Lakini C wakati mkikutana na mwenzio kama na C huku unaona nilikutana na Abi Kasim Babi. Yeye alikuwa msaidizi wangu, mimi ndio nilikuwa head coach.
Wapi?
Hiyo nini timu ya Mashujaa Kigoma.
Mashujaa.
Mimi ndio nilikuwa head coach. Yeye alikuwa msaidizi wangu. Hasa unajikuta kwamba timu nyingi sasa wanakuwa wengine wengi wana A na wengi wana B, sasa tena wanakuwa hawakwiti. Lakini ya goalkeeping yangu nzuri kwa sababu nimepata kocha kutoka Ufaransa wa goalkeeping, tukachukua kozi hiyo, alafu kocha kutoka Argentina, tukachukua kozi hiyo. Kwa hivyo utakuta kwamba nazo nilikuwa na certificate 11, lakini ulivyosema bwana tunataka license 7 na license 4 tu.
Takwimu zinaonyesha makocha wengi sana ambao walifanikiwa katika makocha wengi sana ambao waliofanikiwa katika swala zima la ufundishaji wakati wao wanacheza, waga wanakuja kufeli wanapokuwa kwenye ukocha. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa sana wakati ulipokuwa mchezaji. Umezungumzwa sana Juma Pondamali na ike nyingi ukapewa kubwa. Unadhani kwa nini makocha wengi waliofanikiwa katika karia yao ya uchezaji wanakuja kufeli katika karia yao ya ufundishaji?
Mimi katika kufundisha ndani kwa sijafeli. Nazo rekodi lakini watu hawazijui tu. Mimi ndio nilifundisha Villa squad ya Magomeni mwaka uliopanda Coastal Union mara ya kwanza, hii Coastal mnaiona. Basi ndio tumepanda nayo. Fuatilia CV vizuri. Kwa hiyo moja hiyo naliingia hiyo moja. Pili, mimi timu kwamba nilipata maombi ya kufundisha timu ya Panson ya Arusha. Walijaribu kama miaka mitatu akafeli. Mshangama wa TFF, watu wote waende wakamuulize. Ndio akamwambia nyinyi mnahangaika nini, mchukueni Pondamali. Alivyonichukua mimi, basi tuenda kule ile timu ilipanda kaja Premier, ndio akatoka kocha Mzirai. Kwa hivyo ufuatilie hiyo. Mshangama yupo ni shahidi, wafuatilie. Kwa hivyo mimi CV yangu nzuri tu ya kufundisha. African Sports nilikuta daraja la pili ile ya Tanga.
Yes.
Mimi nilipandisha ndio tukaingia daraja, naona sasa hivi wako la kwanza. Na tulipandiwa katika makundi, kwanza tuenda Ruangwa. Ruangwa kule Lindi, ona kwa mheshimiwa waziri mkuu.
Lindi huko. Majaliwa.
Kwa hivyo kule sisi hatukupita kazi ya timu mbili bora. Mbili bora alipita ile Kitayosa, bona na timu hii ya Dodoma.
Ukiwa kama mwalimu ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na makocha wengi sana, makocha zaidi ya 8 na mimi nimekutana nao, especially ukiwa Yanga pale.
Ndio.
Wanatoka huyu anakuja wanaingia, na makocha ambao tunazungumzia ni makocha ambao kutoka nje ya nchi, makocha ambao tunaamini wana uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Nini umekivuna kutoka kwa wale makocha?
Bana, labda tuseme ukweli, katika mtu ana madini mengi kichwani. Bwana, mimi na madini. Na madini yani inaweza yani sio inaweza kuvuka hata 100 inaweza kupita. Kwa sababu moja kwanza. Tukiongelea jinsi ilivyokuwa inakaa kana makocha wengine hawa, waache tu uweze kuchukua kozi za kule za CAF na FIFA. Watu wenyewe Tanzania nzima kwanza hawajajua kuna kitu kimoja. Mtibwa anachukua ubingwa mwaka ile mwaka ule 79 mpaka mwaka 2000. Tulikuwa mimi na Simkoko kocha mkuu, mimi kocha msaidizi. Mtibwa anachukua ubingwa miaka miwili, mimi niko pale Morogoro. Sasa lakini angalia nilikuwa kule na Simkoko. Simkoko alikuwa ananiachia mimi nafundisha pati ya kwanza, pati ya pili kama head coach ndo anamalizia. Tukachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nalingia na CV lakini watu hawazijui.
Okay.
Na ukiangalia ama kocha loka nao kuanzia Hans, ukimchukua Pruju sasa hivi yuko zake Big Star.
Singida.
Ukiondoa kuna kocha mmoja kwa anavaa kimkufu mguuni hivi, watu wakawa wanamuita Blazameni, unaona. Ukimwondoa Lwandamina, ukimwondoa Suda wa Mkongo, unaona. Ukiangalia katika makocha nilokaa nao mimi hawa, ukimchukua kocha wa timu ya taifa Maximo, ukichukua Posen, ukichukua na Posen tena. So ukiangalia makocha nilokaa nao mimi nilikuwa mzuri sana kwanza kwa kuiba material.
Sasa mimi nataka kocha yupi ambaye wewe unadhani huyu kuna vitu kaongeza sana kwenye career yangu?
Mimi kwanza naweza kusema labda saa nyingine ni wawili. Wa kwanza alikuwa Maximo.
Maximo wa pili
Mimi wa pili alikuwa Hans huyu yuko.
Van Prime.
Lakini sijui naona sasa hivi sijui kashakuwa mtu mzima. Sioni mavitu. Lakini Hans.
Nataka zungumzia uwezo wa Mwenye Zahera kama kocha ukoje?
Mwenye Zahera unaona yeye alikuwa mzuri sana katika physical fitness. Kujenga yani ile mili ya wachezaji alikuwa mzuri sana. Kwanza timu aliyokuta ilikuwa ya kitoto. Fikiri akisema kitoto unaweza kuamini eti namba 7 Mtoto sasa hivi sina Kagera ndio tunamtegemea. 9 ndio sasa hivi yuko KMC, Yanga inamtegemea. Namba 8 mtoto anaitwa Rafaeli yuko
Pale Daudi kwa EF.
Sasa wewe kikosi Yanga kinaweza kuwa namna hiyo bwana. Watu mbele unategemea ndio umati mkubwa ndio huo.
Golini yupo Kabwili.
Golini yuko Kabwili, ukimtoa unamta Kindoki. Mimi niuliza, huyu Kindoki katoka wapi? Unatoka zako nje, unakuja hapa baadaye unafikia benchi. Haiwezekani bwana. Sasa mimi wana kwangu niona haya ya kigeni. Timu ile ilikuwa kwa kweli sio nzuri. Na ndio maana kwamba kipindi kile tukachukua nafasi ya pili na kuchukua nafasi ya pili katika ligi na benchi yenyewe likavunjwa. Lakini kiukweli timu ilikuwa sio nzuri. Unaona, angalia timu kama sasa hivi imeenea kila department. Anzia fullback, anzia halfback, angalia midfielder, angalia attackers, angalia goalkeeping. Unaona kabisa kwamba timu imeenea. Yes, sasa hivi kweli wanastahili kulinga na wanaweza kufanya vizuri wanavyotaka saa yote wakati wote, kwa sababu timu inakuwa imeshashiba. Lakini sisi tulikuwa kwa wakati mgumu, bosi mwenyewe yuko jela, huku njiani linatembea lile kapo lile kwenye viwanja vya mpira, ukiangalia Mbeya, ukiangalia sijui Arusha, eti changia watoto, changia watoto, tena kapo linatembea juu, haijatokea ile. Mimi katika maisha naona da maisha yako hivi, lakini angalia sasa hivi watu walivyokula shushu, inaitwa sio wanakula kuku, wanakula shushu. Wanakaa majumba ya kifahari. No.
Safi. Wewe umecheza Yanga kwa muda mrefu, lakini wewe pia ni shabiki wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Ni ngumu kiasi gani unapokuwa shabiki ya Yanga kwenda kuichezea Simba au unapokuwa shabiki wa Simba kwenda kucheza Yanga?
Ni ngumu sana kama kwa mtu alikuwa kama ana nini, ana ukweli wa ndani ya roho yake ya ile klabu.
Okay.
Utakuta kama sisi tulikuwa tofauti zamani, kumchukua mtu alikuwa wa timu ya Yanga kwenda kucheza Simba ilikuwa kwamba ilikuwa si rahisi. Kwa sababu gani? Hata mimi sio kama sijawahi kushawishiwa. Ananijua mimi kama nimeshawahi kushawishiwa. Kuna kipa anaitwa Moses Mkandawire, yuko Tabata mpaka sasa hivi, ana biashara zake za mambo kwa watu kuangalia mipira. Alinishawishi sana mimi niende Simba. Lakini wakati tunakwenda Bima, walikuwa wanafanya kazi Bima. Ora. Tukakutana yule bosi wa pale, ora. Yule bosi akasema mimi mwenyewe naamini huyu hawezi kuja Simba. Na akija Simba atatufungisha. Bwana Moses, kama yule rafiki yako, mimi naamini hawezi kuja Simba. Kwa hivyo atatuchoma huyu.
Atatuchoma huyu.
Na mimi nilifurahi kwa walivyonikataa kwa sababu gani? Ilikuwa tangu utoto wangu mimi nilikuwa siko hivyo. Kwa sababu mama yangu mimi mwenyewe alikuwa Yanga. Na mwenyewe Yanga. Sababu yangu mimi kufikia Simba. Ndio maana mimi nikakimbia kukaa nyumbani, nikaenda kukaa kwenye klabu ya Yanga. Mimi nikasomeshwa na Yanga. Hebu fikiria. Form 1 mpaka form 4 mimi nisomeshwa na Yanga, Mzee Mangala, Mzizima Secondary School.
Noma.
Sasa fikiria unakaa klabu ya Yanga ile ya Mafia. Ile Mafia ile Yanga ile ni klabu yao kabisa. Lakini sasa hivi watu wanaangalia sana Jangwani. Ile pale kwa sababu Yanga mpaka klabu ya Jangwani ni klabu ya 5 kwenye klabu zao. Sababu klabu ya kwanza kwa Lumumba, una ya pili kwa klabu ya Livingstone, ya tatu kwa Mtaa Sukuma pale, ya nne ndio ile pale ya Mafia. Mimi najua klabu zote hizo.
Okay.
Ya tano ndio ile Jangwani. Sasa unakuta kwamba mimi kipindi kile wanaambia kwamba si bwana tukuchukue twende Simba, naona uzito.
Hivi ulishawahi kuwekewa mzigo mezani hivi ili urahisishe mambo watu wafanye jambo lao?
Hiyo nasema hivi mpaka leo nawaita watu wote wa Simba au watu wa Yanga au na timu yoyote, kama kuna mtu alikuwa anaweza kunisogelea mimi kunipa hela, basi mimi nishike kitabu niape kwa Mungu, tena tumtafute shehe mkuu, sio tumtafute shehe yoyote. Mimi alikuwa mtu asubutu kuniletea hela. Kwanza nilikuwa mbabe. Mimi sakarateka mimi miaka 5. Kwa Sensei Bomani Forodhani.
Wewe. Ukiruka na mtu unamtia konga.
Hizi kwa sana hizi sio hivi vishoka vile sio unajua kikaza mkono hivi nitageuza shingo itanuka tu. Mimi mimi sema mwananguo yuko Tabata. Kwa Sensei Bomani Forodhani. Natoka shule la saa 7 au 7:30 naingia kwenye kaleti mpaka saa 8 na saa 1. Natoka pale 8:30 natoka Jangwani mazoezini.
Tayari.
Na kwa mimi cheza miaka 5. Hii mambo sio hii self defense. Kwa hiyo mimi kuna ngumi hata mitaani sasa hivi siwezi. Niko wazi. Najua kabisa kwamba nikifanya hivi hapa kwa kichwa ingia. Sasa hivi mimi tutapanchi mimi sasa watakutoa mbavu.
Pondamali Mensah.
Oyo oyo.
Noma sana mzee wangu.
Ukubali.
Hivi kwa mfano sasa hivi ukiambiwa bwana Pondamali kapata mtoto huyo hapa, afu ukiambiwa chagua mchezaji mmoja ambaye anacheza ligi kuu, uchukue jina lake umpe mtoto wako, utachukua jina la mchezaji gani?
Sasa hivi umeshuka ugonjwa sasa hivi. Watu wote Mayele Mayele, basi hivyo hivyo naye atakuwa anapiga mkono, anapiga kwa kichwa, atakuwa hivyo. Nampa huko na mimi.
Ah, naona mpa Mayele.
Mwache hivyo Mayele. Haijatokea Tanzania mchezaji akateka nchi nzima. Basi mimi mwanangu akitokea akapatikana kitoto cha hivi cha uzeni, naambia kuanzia leo Mayele, labda wewe mwanamke.
Hatari.
Akiwa mwanamume Mayele.
Mayele, shughuli imeisha.
Na wewe kapiga mikono, naye kafunge wewe.
Miongoni mwa vitu ambavyo hatujaviona kwa muda mrefu sana kwa hivi karibuni katika soka letu na katika hivi vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga ni kuona makocha wazao wakiaminiwa na kupewa nafasi ya kuwa kama ma head coach katika hivi vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Lakini sasa hivi tumemwona Mgunda yuko pale. Japo sina hakika kama ni head, amini ni head coach ila wa muda. Unadhani ni changamoto kiasi gani kwa kocha mzawa kuwa mwalimu wa timu hizi mbili kubwa?
Aliwahi kupewa kibadeni naona na hafifu. Simba aliwahi kutoa fainali na timu moja ya Ivory Coast na timu moja Mehala ilikubla. Kipa alikuwa mambo sasa. Makipa walikuwa hawa wazawa. Kwa hivyo kwa Simba kwa kurudi hiyo kama unaona kama wamerudia, lakini mimi nasema kwamba changamoto ni kubwa. Moja changamoto kwanza kitu kimoja. Siamini kama viongozi wakubwa kwa kocha mzao watampa vitu vyote alikuwa anapewa kocha yule mzungu. Pamoja sasa hivi kapewa gari Mgunda, kapewa nyumba, hiyo na taarifa, kaongezea mshahara wake, sasa hivi una cost chini ya milioni 10, bora bora. Kwa sababu mimi bahati mbaya Mgunda nilikuwa naye cost miaka miwili, namjua A to Z.
Unataja mpaka mshahara mwezi unaujua.
Mzigo mimi naujua. Mgunda yeye akija kusikia na sasa, mbona kajuaje? Mimi najua. Alafu unajua bonus. Kwa hivyo Mgunda kipindi hichi mimi namwambia tu akazane kwamba atapoweza kufanikiwa kupata miaka mitatu, basi anaweza kuwa na nyumba kama 5.
Ale shushu.
Ale shushu. Tena ale shushu anaweza kupata nyumba kama 5 au nyumba 6. Maisha yake ya uzeeni yatakuwa matamu. Mimi namwombea dua kwa hicho walichokipata. Ila viongozi wetu sisi kuwaamini makocha wazawa hawapi zile priority walizopewa wale makocha wazungu. Mzungu anasema nataka mpira 100 na mabua. Utakuta kwa wazungu kila anachokitaka wanapewa. Mgunda akipewa vitu vyote, mimi naamini kabisa hicho kitu anaweza. Kwa sababu gani? Anayo license inayotakiwa na CAF na inafanya kazi.
Leseni ile UEFA Pro.
Ya. Sasa kwa ile mimi naamini kabisa kwamba hayo anayaweza, na mimi namuombea Mungu. Maana watu wanaweza kuona mbona namuombea Mungu yuko upande wa Simba, yuko upande wa Yanga. Simba na Yanga sio vita. Simba na Yanga wakikutana kama hivi Jumapili, hapa hamna kupishana. Hapa kila mtu aelekejiwe kama mtoto una.
Uliponiambia story ya mipira umenikumbusha story moja. Naambiwa timu wakati tupo kwenye training, kwenye mazoezi, watu wanatrain na mipira 20, mipira mingapi. Baada hapo akaja kuna kocha mmoja alikuja, jina lake limenitoka, ile alimpaga jina la utani akawa anamuita Piele. Kwa muda mrefu akaja akafukuzwa.
Wakati mmoja
Alipofika tu kwenye mazoezi, akaambia mipira 20 hapa, kesho hakuna mazoezi bila mipira 100 hapa.
Ona kazi hiyo.
Na bila mipira 100 kesho hakuna mazoezi.
Kazi haifanyiki. Unaona kazi hiyo?
Anaitwa Juma Pondamali bwana, miongoni mwa magolikipa ambao walifanya makubwa sana katika tasnia yetu ya mpira Tanzania bwana. Jamaa na historia kubwa, jamaa na mambo mengi kafanya. Leo tunapiga na story katika Mchezakwao, tunazungumza naye, tuna vingi sana. Una swali liende kwa Pondamali, una nini cha kumwambia Pondamali? Ndio maana nikiweka namba chini ya TV yako, lakini najua wenye smartphone tunaweza pia kuchekiana vile vile kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Njoo kwangu kwa Instagram, mimi ni Fabian Juma Pondamali Mesa, pia yupo hivyo hivyo pia kwa Instagram, naye unaweza kumpata, alafu story zote zikaenda poa.
Mesa Zikaenda poa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana na watu bwana Pondamali, wachezaji wengi wa zamani walifanikiwa kwenye kuwa na majina makubwa na kufanya vitu vikubwa uwanjani, lakini maisha yao baada ya pale na kuelekea huku sasa hivi yamekuwa hayaendani na ukubwa wa majina yao na makubwa walioyafanya uwanjani.
Ndio. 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 Ya kudumu ndio. Majina yao. Kweli.
Umaarufu wa Pondamali, ukubwa wa Pondamali na makubwa aliyoyafanya unasadifu na maisha ambayo alionayo Pondamali.
Ndio. Mimi ile nilikuwa nalo huku mitaani na kukamia kwenye kijiwe changu, naambia baada ya Nyerere mimi. Yaani naambia baada ya Nyerere kwa sababu nasema mimi ni mkongwe.
Yes.
Au sio? Sasa nawaambia leo. Sasa unakuta kwamba maisha yangu hayaendani na jina langu. Kwa sababu gani? Itakiwa mpaka sasa hivi ni labda hata na nyumba 2 au 3. Siko nazo hizo. Mpaka hapa nilipo. Siko nazo hivyo. Nilibahatika tu nilikuwa na gari na nikawa na nyumba moja, nilikuwa nakaa Kigamboni. Sasa unakuta kwamba hapo nilikuwa tu nimejitahidi na sio nguvu zangu basi. Ni watoto wangu. Mtoto wangu mkubwa yeye ndio alifanya kila juhudi nikapata ile nyumba nikawa nakaa Kigamboni. Na dakika mwisho nikaona isiwe tabu kukaa kule tu, afu mimi nakaa, afu mimi si chochote haina faida. Ikabidi sasa nyumba yetu ipangishe. Mimi huwezi kuamini kabisa sasa mimi nikapange, ila nikichukua hela kule ndio nije kulipia, lakini hela zilizobakia zile nizungushe maisha yangu niende, kuliko nitakaa mimi na watoto wangu alafu hela mimi nitapata tabu kutafuta. Kwa sababu gani? Saa nyingine huna timu utakayofundisha, sasa utaishi vipi? Nikaona hapana, kwa nini sipangishe hii?
Kwa hiyo ndio mimi naishi kwa mfumo huo.
Ile gari ilienda wapi? Gari ilienda wapi?
Gari bwana hiyo kesi yake kubwa, kwa sababu hivi ninavyosema nadhani wife wangu atasikia, kwa sababu wife wangu yeye ndio alikwenda kuiuza, alinivizia mimi nimekwenda Komoro. Baadaye akaenda kuuza gari, kuja kurudi nimkuta yeye hayupo, akaenda kupiga plani, anataka kwamba akafungue biashara afanye. Tukagombana na tukaachana hapo. Hapo hapo tukaachana.
Ndio na kile kesi ya kiwanja cha Bunju.
Ewa, mbona unajua mpaka huko? Ilikuwa kesi hiyo sasa. Yule wife alikuwa mzungu.
Kwani ilikuwaje Pondamali kwani? Hebu tupe shushu kidogo.
Najua atakasirika kwa sababu alikuwa aliniambia bwana usije ukaninadi, lakini mimi nitamwambia tu atanisamehe kwa sababu unajua nitaka kuongelea maisha yetu na mpaka sasa hivi tunapatana watoto na hudumia, maisha yanaendelea.
Tupe shushu, tupe shushu. Maisha yanaendelea. Tupe shushu vijana tujifunze.
Kwa sababu mimi nilikwenda safari, nakuja kurudi, namkuta mwenzangu hayupo. Sasa nikatafuta huyu bwana kaenda wapi? Napiga simu, ananiambia bwana nikuja kuona wazee nyumbani. Unaona? Sikuja kuona nyumbani. Basi mimi nikawa najua yeye bado anaona wazee nyumbani, mimi niko pale. Kwa siku ya tatu napiga simu, unatoka mazoezini Ponde. Kwa nini kile kiwanja uliuza? Kama mimi sijauza, umeuza. Alikuja mmoja wa kizungu kaka katikati anachukua ile hela, sasa tunamuona kwa da, leo tukapigwa bei vyote. Lakini alikwenda kufungua miradi ya nini, afanye biashara. Lakini dakika ya mwisho basi unajua kama sisi tulikuwa tumelelewa na masharifu.
Yes.
Vitu vingine vikwenda nini kihalali. Wamelala siku ya pili yake zile mali zote zile watu wakawasha gari yao wakaondoka nazo zile mali.
No.
Mali zimeondoka, kwa hivyo hela akakosa, mali kakosa. Lakini mpaka sasa hivi maisha yanaendelea kwa sababu ana watoto. Ndio kwanza mmoja kama darasa 7 kabla ya mitihani. Inabidi niwasaidie. Niko nayo nikamwambia yale imekwisha, tuangalie maisha mengine. Kwa tunapatana mpaka sasa hivi, nimezaa naye watu wawili.
Acha maisha ndio. Lakini ilikuumiza sana Pondamali.
Sana kwa sababu gani? Unatoka katika kuwa na gari, alafu unakuwa na kiwanja. Niliwaambia hii nyumba ingekwisha ya watoto, sio yangu mimi. Hata kama sio nyumba kubwa vyumba 6, hata ukitengeneza vyumba 5, sitting room na vyumba labda sengine viwili na sengine choo na bafu, labda kuna kijiko humo ndani. Muda mwenye nyumba zile siku hizi waka ndani kwa ndani, lakini ingekuwa za wale watoto. Lakini basi ngona imekwisha. Mpaka sasa tunapatana, tunasaidiana, lakini iliniuma sana kwa sababu tena kule kiwanja
Hujamwandikia wimbo?
Akaniomba bwana kibao bwana, usinitungie nini bwana, nayo ngoma moja tu wewe mwanamke wewe, nataka nini sasa? Unataka nyumba nimekupatia, tafadhali unakutaka sasa, unalia nini sasa? Unataka yani mtu ngoma wewe mwanamke wewe, taka nini sasa?
Inaitwaje? Inaitwaje?
Taka nyumba nimekupatia, pa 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 pa, au umetaka gari nimekupatia, kazi yangu kutafuta kila siku kila siku kukicha, ninatembea kunimezimia, pa, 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 pa. Roho yangu haijatulia, sijui akili zangu kama sawa, mimi naona napagawa, mimi nahisi unataka roho yangu, sasa nimechoka na kwenda polisi, pa, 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 pa. Mali zangu zote umenifilisi, hodi hodi polisi, jamani hodi, nimechoka mie.
Hapa hapa hapa.
Ndio ngoma liko namna hiyo.
Mimi nimelipenda hapo tu kwenye pa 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 pa.
Pa, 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 pa.
Hatari sana Pondamali. Hivi Pondamali ukiumizwaga kwenye mapenzi, wimbo gani wewe unapenda kusikiliza?
Ni bahati mbaya unajua mimi na mangoma yangu mwenyewe inaweza kufika 50. Watu mimi Bongo Flava wote nawakubali, Singeli nawakubali, lakini nimekataa sana kufuatilia siku na ngoma zangu kuliko ngoma zangu mimi mwenyewe.
Sio lazima hao tu, hata kina Sikinde,
Sikinde
kina Nyota, kina nani, ukiona kwamba bwana Pondamali kaumizwa kwenye mapenzi, hata kama sio sasa hivi, hata enzi zako, Pondamali akiumizwa kwenye mapenzi, wimbo gani alikuwa anapenda sana kusikiliza?
Sikinde ni tunga nyimbo pale ya mimi mwenyewe. Mimi nipendaga ngoma moja si ya Sikinde, ya Msondo.
Ya Msondo.
Ilikuwa ile kwamba ulisi, si yule walikuwa wanagombania ulisi, baba na mama wamefariki, watu siku
Mali ya baba inatutoa bora tukae sehemu mimi.
ile ngoma ilinigusa ile ngoma hiyo.
Pondamali Mensa.
Hiyo ngoma ile ilinigusa kwa sababu gani? Inaongelea kabisa kwamba mali zile katika kugawana watu wanataka kuuana.
Okay. Yes.
Ile pale ndio nilipenda sana ile ngoma. Nilipenda.
Ikitokea sasa hivi labda kuna nafasi ya kurudi Yanga, ukahudumu as a coach, uko tayari kurudi?
Mimi Yanga kwanza nimeondoka sina ugomvi nao. Alafu nimeondoka pale naamini na CV kubwa, na mtu yote hivi ninavyosema akiwa haamini akubali, yeye apige simu aseme bwana si kweli, kwa sababu tumefundisha timu kwa matatizo na timu ikachukua ubingwa miaka 3.
Okay.
Mimi naliingia CV hiyo. Na Yanga akisema bwana hapo mbele bwana Tumrudishe Pondamali. Mimi narudi na naamini kwamba nikirudi sasa hata ubingwa tena tuchukue tena miaka miwili. Kwa sababu mimi nitakuwa siwezi kuja hivi hivi tu. Tena kwa babu yangu nikaombe dua, alafu kusudi ubingwa uzidi kuendelea. Ukipewa kazi ile siwezi kukataa. Tarudi.
Lazima uende kwa babu.
Kwa babu lazima.
Inawezekana katika mechi za Simba na Yanga zile wakati huo kwa Yanga ulikuwa unapita pita kwa babu.
Kumbuka vizuri Simba na Yanga kuna mechi moja Yanga alishambuliwa mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira. Kipa kakolanya, alafu Simba alishindwa kufunga goli lolote ile. Goli tulilichukua tukalihamisha, tukalipeleka kwa babu. Kumbuka mechi ile.
Naikumbuka ile.
Kakolanya katika mechi kwisha hakunisifia mimi, akasema kwamba bwana mamangu alifunga siku 7 dole kwamba ndo alikufungwa. Nikamgoja Simba na Yanga ile ya Nyamagana. Sorry, ile Kirumba. Ile Kirumba anapigwa yule mchi ya mita 25. Mimi bado kidogo nikatafuta kama nitafute radio nimuulize, mama yako safari ya kuomba dua. Sisi tunahangaika na waongekea makipa. Wafanye vizuri. Kipa fikiria tu kwa kipa mdogo anaitwa Dida, alidaka penalti mbili alidaka. Mimi nachukua mimi betri yangu na sasa natafuta na hapa watoto. Sasa mimi si mkongwe. Mimi nyani gendaika ninatembea peke yake. Mimi siwezi kama eti nisende kwa sababu gani? Wao kishuka pale Mweza, shuka pale stendi, nikitoa Mweza nzima ile. Kwa sababu bwana Ponda akaja. Kwamba mimi mzee wetu alikuwa ndio mzee mmoja mkubwa sana katika Mweza. Anaitwa Mzee Fateh. Kwamba huyo mzee Hemedi bin Juma bin Hemedi yule shehe mkuu wa nini wa Tanzania, alikuwa ndio mzee wa madrasa na wakaenda watu nini kwenda hija huko kwenda kuhiji Maka. Sasa mzee pale mimi nilikuwa tukaenda ananipa betri zinachaji. Zilikuwa zinachaji.
Sasa mbona mechi ya nani, mbona ukuhamisha goli Pondamali?
Ipi?
Mechi ya hii Al Hilal ya mpaka Hilal anakuja anapata goli.
Wale walikuta uzi hivi wakaushika katika hivi uzi mweupe wakautia katika mguu. Mpaka kwanza kutuma utandazua kwa kuona. Kumbuka ile mechi ile vizuri ile. Ona, wale jamaa kurudisha mapema mpaka afu ya pili. Ndio akaja kupata ile goli moja. Mpaka time bila bila. Basi mpiga picha hao akaja kuistukia ile picha akasema bwana si haya mbele haya akakuta tena. Bwana kuna kitu ambacho kimetandazwa. Ile chokaa ile na ule uzi huwezi kuona. Wakati ya mguu kwenye vumbi mlei, uzi kuonekana mguuni. Wakachomoa. Nikamwambia mkwasa tumekwisha. Na kweli acha kuamini, nikamwambia haya kama wewe uamini, wacha si mtu wa dini sana. Nikamwambia mimi tumekwisha nakwambia. Hatujakaa kidogo chuma kimerudi.
Uzi aliweka nani?
Sasa mimi naambia kipa mwenyewe anamwambia kafanya hivi kafanya hivi.
Chuma mwenyewe. Umetoka Mweza huo.
Sasa ngoja huyu akikwambia mtu wala sio hakuna misumari, shauri yake. Misumari ipo. Tanzania tunacheza na Kenya. Kenya watupiga 3-1. Mimi nataka kuongea Watanzania wote wajue na kitu nawaambia cha ukweli. Kenya watupiga 3-1 kuja hapa mimi nikapewa captain, nifikiria mbona ni kwa mtukutu captain unapata vipi? Tunaomba wachezaji wa Yanga mna mtaalamu hatuna. Wa Simba na mtaalamu hatuna. Adolf Richard yuko mpaka sasa hivi anakaa kubishi. Ponda wewe ndio kwa kipa ukifunga unaonekana wewe ndio bwege. Nenda kwa mzee wetu. Tukawa mzee wetu mmoja ndio hapa ni Afrika. Mzee mmoja wa Kipemba, huyo mzee balaa. Anakwambia goli nafunga mtu fulani na mtu fulani. Unaona na dakika fulani. Sasa tukaenda kwa mzee akawachungulia akasema naona watu hao wawili lakini mimi nitawahi. Mzee akasema mimi nafunga swaumu. Akafunga swaumu. Mimi nataka kuambia wananchi wote dunia hiyo waelewe kama ndonga zipo.
Waelewe. Sema Ponda sema.
Sema usiogope, sema.
Sema.
Umeona basi ikabidi yule mzee yule akaniambia basi sikizeni. Hao walikuwa nini? Kachukueni maji haya. Naenda kwa wanaoishi wenzio. Wakikataa jipake mkono ile kama unamsalimia hivi. Mradi tu yawaguse. Nimewasalimia salimia wote bila kujijua. Kuna wengine kwa wataki mambo kama hayo. Tenga leo yuko baraza la michezo. Kama baba mimi bwana sipendi mimi mtu wa kanisa sana.
Mtu wa imani sana.
Basi mimi mpaka ile maji nikamgusa mwenyewe hata hakujua. Nikapaka paka mna kila kilo kina taso sasa hivi yuko zake Tanga. Anatuambia hivi, hawa mnawapiga 5-0. Kama akiingiza goli lolote msilipe hela yangu. Ila mkininyima na fasta zingine yua. Mimi nakuja pia kula mbele Mahmud we hapo unakula 5. Anaenda mimi alikuwa kama mwalimu Mombasa akamwambia alikuwa sasa ile nywele ulikuwa nalo sio la kitoto unakula 5. Haya tuende wenye na utafungwa. Paka paka time ngosha kula 3. Kabisa tatu za Kenya hivi. Tushaubisha bado 2. Na utafungwa nikamwambia aliingi. Bora Mungu tushaweka cement ile afu shalingoa. Haya go tuone. Ndio tena Mahmud tuko uwanjani. Basi pila lile likapigwa mpaka la kweli zile mbili. Kumbuka vizuri kama Harambee Stars chukua 5. So nyanya wale watu walikuwa kisa wamekaangwa wakawiva. Wauviva wao wametokota wakala 5-0 mpira umekwisha. Mahmud kwa gloves kainama namna hii. Mahmud anasemaje? Nilikwambia 5. Nimekosea? Hakunisemesha. Uliza kaja kunisemesha wapi? Kuna kipindi mimi naacha mpira nikacha mpira Kenya. Mahmud akanitafuta akanipeleka timu ya FC Leopard. Akanivizia siku moja, "Bonde. Wewe unaniambia Afrika hawa." Nikamwambia Mahmud, ile ni sio la kitoto.
Likisema lile kwamba itakuwa. Sio watu wengi wataalamu wengine sio anasema jamani kachezeni matokeo tunaona kwa anakuambia kabisa. Nyinyi mkuja na wataalamu wawili. Wataalamu wawili kawatia usingizi wamelala wale. Labda uongo wataalamu wengine wa kulala usingizi. Nafikiri yule wataalamu wengine kawalaza wasimpe tabu.
Sasa Ponda, mbona Yanga anatepeta kimataifa bwana, juzi mpaka anapigwa na Sudani hivi. Sasa ilikuwaje usihamishe goli?
Hasa pale mimi siko nao Yanga.
Sasa uko nao wewe si Yanga pia.
Sasa kwa mfumo huo. Kwa sababu unajua huwezi kwenda kwenye kazi isiyokuhusu. Wale pale wenyewe wana kamati zao. Wale pale unajua pale inakuwa kwenye kicheko tunacheka wote. Na kwenye kilio lazima tulie wote. Sio kipigwa tunalia wote. Lakini
Kwa hiyo hii mechi ya Jumapili
sienda kwenye TV yoyote. Sijaenda.
Ujaenda.
Wala sijui kama watatoka au hawatoki, sijaenda. Lakini kama mimi kwa niko nimekaa niko mimi ndani. Wewe mbona Simba tuchukua mara mbili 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 bila umesahau. Tukwenda Pemba tukirudi Simba mbili. Tunaenda Pemba tukirudi Simba mbili. Au umesahau hizo?
Na nazikumbuka zile.
Sasa kwamba
Kabla Simba na Yanga lazima tuende Pemba kwanza.
tunaenda Pemba. Na tukirudi lazima wachukue mbili. Sasa ilikuwa tukienda kule wenyewe tunaenda kwenye TV zetu, alafu tunawatengeneza wale tunawaweka katika line, tunawapiga shoti. Alafu shoti unakuta chali umeruka. Mara mbili. Sasa mimi sio tu pale. Mimi nasema hivi na Simba wasikie. Kuna mtu mmoja alikuwa mzee Mnonje sasa hivi amekufa wa Simba. Akaniambia kabisa, Ponda, katika watu siwapendi wewe sikupendi. Kwa sababu gani wewe na msemaji sasa hivi ndio mkuu wa wilaya huko nini huko Kilimanjaro.
Bwana Jeli.
Anasema yule anasema maneno mabovu. Alafu wewe sisi tunakuangalia kwenye TV zetu, wewe kwenye miba umo. Kwa hivyo bwana unatuzuru sana. Nikamwambia sikia, mtu atatetea kibarua chake. Mimi nipo kwenye kibarua changu, mtu akitaka ndonga wala sipati tabu. Hata kama timu nyingine kama ananisikia, wanataka ndonga. Waje, lakini wewe na mzigo. Kwa sababu ndonga ya kwanza sio unafikiri ndonga 300,000 200,000. Mtu wa kwanza awe na nusu, ana kitu
Kwa hiyo tukikupa ndonga afu tukifungwa.
Njoo elezana kurudisheni. Na kurudisheni. Na watu wa guarantee mimi nao watatu. Na waacha wafanya kazi zao na mimi nahangaika na maisha yangu.
Tuwapige ndonga Tunisia basi, tuwazungu alafu tuwapige ndonga.
Wale wanaweza kwa vizuri. Kumbuka vizuri wakati mimi niko kwenye benchi la Taifa Stars, Morocco anasema na timu kubwa nini, ilikufa 3-1 pale. Au umesahau jamani?
Nakumbuka.
Kocha huyu sasa hivi karudisha timu ya watoto huyu mzungu.
Posta ni mzee.
Mimi kwa niko naye yule. Na timu manager yetu kwa Taso. Walikuwa wanasema wana Morocco wakali katika mataifa makubwa makubwa na wao kama Algeria sio kama nani. Basi tulia, nikaenda kwa watoto wangu kana kitako. Kasema basi tulia kwanza, hawa si Waarabu. Ngoja kuna dawa zao za kuwafanyia. Wakatengeneza kwa sababu hawa si koloni wanaijua. Koloni usianze kuanzia umalizie, unaanza kule ile kuishia, unakuja kuna kuanzia. Unaipindua ile. Huyo chini chini juu. Walikula 3-1 hapa. Kumbuka vizuri.
Kwa hiyo nataka kutuaminisha kwamba bwana ushirikina ni sehemu ya mpira wa miguu.
Katika Afrika nzima hakuna hata nchi moja ifanye ushirikina. Hao wanaojua kama wanataka kudai uzungu ni mzuri sana, wanakataa ushirikina hakuna. Basi wanaambia nchi gani haifanye ushirikina katika nchi za Afrika zote. Alafu wazungu ndio watu wa kwanza kuushika uchawi. Mimi na sio najiongelea kama chizi fresh, naongea kwa utafiti wa hali ya juu kabisa. Huu neno uchawi wazungu wakapata neno juju. Walipata wapi? Mpaka wajue hii inaitwa juju. Alafu kuna kitu inaitwa magic power. Magic power ni miujiza. Magic power walipata wapi wazungu? Walivichukua vile vitu wakafanya utafiti. Watu wa kwanza kushika mambo ya uchawi ni wazungu. Waafrika sasa tunakuja kupewa mwisho mwisho vitunguli, vibuyu, sio nini. Angalia tu, mimi nataka kuongea hii kitu ndipo kipindi hichi na watu wa nje wasikie, wajifunze.
Wajifunze.
Angalieni tu hata daraja hili hapa la Jangwani. Wakifanya mchana ikishindwa wanaambiwa Waafrika wote ondokeni, wanabaki watu weupe usiku wanajenga usiku peke yao. Na Afrika kisha kwisha kwamba siku ya pili twendeni. So hiyo kuna mikoa huku vile kwa kupita huku kushoto kwenda mbele huku kuna mibuyu, matrekta yamekwenda kuisukuma hivi, inatangaza kwenye maredio. Haianguki. Matrekta ndio haianguki. Wazungu wanakuja usiku. Siku ya pili wanakuja trekta inakuja kusukuma. Hii imeshatokea katika mikoa Tanzania. Mimi siwezi kuniongopea mtu yoyote katika Watanzania wenzangu hapa kuja kuniambia kwamba ati uchawi hakuna. Mtu akitaka kujua uchawi upo, kamdhulumu mtu milioni 2 milioni 3, hakuna sikulipi. Na mtu akidhulumiwa mtu namna hiyo mahela mengi aje kwangu nikampelekea jiwe.
Apige simu kwa Ponda Mali.
Mtu ana TV 7. Anaonekana kwenye maji, anaonekana katika kioo, anaonekana kwenye tasbihi inahesabiwa inadondoshwa chini, inahesabiwa tena inadondoshwa chini. Alafu anaonekana katika kitabu, unaona TV 7.
Hivi vipi swala la misumari kwa nani? Kwa wachezaji.
Kumbukeni kitu kimoja nataka kuambia Watanzania, Wakumbuke. Kwa nini wachezaji hapa wa Tanzania kuna wengine wanaonekana waovu, lakini kuna nchi zingine wanashamiri. Mmoja sio mmoja, kuna rasta mmoja kutoka Kenya, Mganda. Alikuwa mfungaji bora Uganda mara mbili, Simba akamchukua. Kuja hapa akachekesha hapa. Alafu kuna tena Kenya akawa mfungaji bora tena. Kwa angalia mchezaji mmoja wa Burundi. Bora, ali Tanzania hapa aliona akawa kufunga kwake akapata tabu sana. Kaenda Zambia, kaenda nini mfungaji bora akapata kiatu. Bora. Kwa Yanga alikuwa na striker mmoja alikuwa anatoka Liberia nadhani. Ndio Liberia. Kwa George Weah. Alikuwa mzuri sana. Yeye na kipa mpira kaupanda panda sijui kwa Saudi, Yanga uvumwacha kwenda South Africa akashaini. Na timu ya taifa kwao anashaini. Hapa watu wataalamu kwa Tanzania sio kama hakuna, wapo. Watu wachezaji wa Tanzania wanapiga ndongo wenzao, wazuri nini watepete wao washaini. Sasa unakuta kuna wengine wajanja kutoka kwao nao huko wanapiga ndongo zao. Hakuna mchezaji wa Kiafrika apigi ndonga. Mimi aniongopei mtu kwa sababu gani?
Wewe ulikuwa unapiga ndonga?
Mimi kuna vitu kuna pumua hapa. Majani. Niko napumulia hapa. Kama watu hawataki wao wakatae, lakini mimi mtu hawezi kuniongopea lolote kwa sababu gani? Hawataalamu kana. Sisi mwenzetu mmoja Yanga ndio kucheza Cosmo. Huyo mtu yupo mpaka sasa hivi kwa Bagamoyo afanya hoteli. Alizima kimatari kwa sababu nilimfungulia akaenda kulala kule kwenye ile klabu ile ilikuwa nayo mbele ya Mafia. Kazima kimatari kalala. Kwa asubuhi kwa mtu mmoja kakuta hapa vifaa hakuna. Kwa upe kabisa mpaka unaona kwa upe kabisa. Sisi kwa mfuata mzee Mangala, baba mwenzetu muangalie kwa. Huyu alikuwaje watu mfungue? Nani alikwambia uingie kule kesho kuna mechi? Yale mabibi anacheza mpira usiku. Ndio kwa mfungulia yule baba kaenda kule. Sasa bahati mbili vyange kufa yeye. Yule mzee akamchukua akampeleka sehemu moja Temeke, kuna mtaalamu ndo kaletwa kule. Akaba yule afungue shuka lile. Akataka kutoka watu wasione na watu akuna chooni, anarudi. Kwa siku 7 anakunywa madawa, kuoga madawa. Siku ya 7 mjengo akaona yaani vifaa vimetoka. Baada ya kutoka vifaa vimetoka, yule akasema kwanza leo mimi mpira basi. Kaacha, yupo jina lake Saidi China. Watu wanauliza Asmani China, yuko Saidi China.
Ah?
Tuanze na sisi.
Mimi nataka unipe story yote unaikumbuka ya ndonga ilikuwa iliyotokea kwa wachezaji wako kipindi kile huko Yanga. Tukio lolote ambalo unalikumbuka.
Sikuona mchezaji yote kwamba nani kapigwa ndonga, ila nilikuwa naona wachezaji wanalaumiana kwamba socks zao hawazioni. Bwana mimi socks zangu sizioni bwana, mimi masuala kama sitaki bwana. Mimi nitaenda kwa babu bwana, maneno kama nilikuwa nasikia. Lakini sasa kwa kupiga na ndonga hivi nilikuwa sioni moja kwa moja. Lakini so naona analalamikia socks zake hazioni. Kama mnachukua hiyo simu na simu mkatafuta ile jasho langu, na kwa sikubali bwana. Na mimi nitakwenda kwa wazee wangu na mimi na wazee wangu, tusitakane sana ubaya hapa. Tusitakane ubaya. Kwa hivyo kulaumiana kama kule nilikuona. Lakini kufanya ile dhahiri dhahiri sijaona.
Enzi zenu wakati mnacheza mchezaji gani alikuwa nuksi sana kwa ndonga?
Wachezaji wengi walikuwa, kwanza mimi nikwambie kwamba kwa nini nilikuwa naamini sana ndonga, kwa sababu sio tu mimi kama hivyo nataka Watanzania wanaekea akili zangu mimi zinafikia Tanzania tu. Kitu kikubwa mimi na Adolf Richard kwa mwezi wa Ramadhani kuna kombe la zile klabu kubwa za pale, wachezaji walikuwa hawapo, wanaalika wachezaji wengine. Sasa sisi timu yetu ilikuwa kuna striker mmoja mkali kutoka Misri, alafu unaona kuna mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Kwash, unaona alikuwa anacheza kama center forward na namba 10. Timu yetu ilikuwa nzuri. Mimi nilichukua best goalkeeper. Nichagua goalkeeper bora kwa sababu katika mechi zote zilizochezwa pale nilifunga goli moja tu. Kwa hivyo nikachagua goalkeeper bora.
Ndonga anafanya kazi.
Hata hiyo kuna beti langu nimesikia tunaitwa Walabuni. Na chance hiyo Mahmoud Abbas goalkeeper wa Kenya ndio tupiga debe chance hiyo. Mimi na Adolf Richard, mtoto akitaka kuamini amuite Adolf amuulize. Sasa yeye Emmanuel Kwash sasa kuvaa beti kaweka hivi wazi. Sisi hapo sio tunaona aibu tu anaficha ficha. Beti kaweka chini wazi anavaa socks namna hii. Tukamwambia Mr. Kwash, what this? Akaza, I don't want, you know this? I don't, you don't understand this? I don't understand. No, this is a juju. All players from Nigeria and Ghana, you believe this. Why you are asking me about this? Why? For Tanzania, you cannot show the, you cannot see any player. We do like this, we taking the juju and then you put our leg. I cannot see. Baba, my country, all people, we believe juju. But in Tanzania, if you don't believe, yourself, mtajua wenyewe.
Shauri yenu.
Sasa unaona? Baadaye sisi tukashauriana, fungu juju anachukua pale ndo baadaye anapachika pachika huko. Na yeye kweli anapiga nyavu kila siku. Anasema Nigeria, Ghana, mambo ya kawaida kabisa. Mtu anaonesha. Tanzania hapa haoneshi. Mimi siku nilipata matangazo kama haya. Nikamwambia kama watu wanapinga, sio wasema kama Simba Yanga warogi.
Siku moja jeshi listukize ghafla, boom, hapa wachezaji wako uwanjani hawa, tunaanza kuwavua soksi mpaka zichupi za ndani kuwakagua, kama mjakuta release pale, mimi wachukua wakanifunge maisha. Wasikute kipungu chochote katika buta humu ndani, wasikute katika soksi, wasikute kwenye viatu, wasikute kokote, wasikute. Kuna wengine wanafunga mpaka mikononi humu, ili za kufunga mikononi hizo wasifunge, wanaweza kuweka kiunoni wasifunge, basi wanipeleke jela.
Shughuli imeisha.
Hawezi kucheza kwa sababu wengine kwa makombe na kitu kingine, lakini NATO zipo, na NATO sio tu hapa. Wazungu kwa sababu uchawi wanashika mapema. Umeona? Timu kama mfano Brazil haiendi World Cup mpaka aende kwanza nini? Kuna kanisa lao fulani, kuna maji ya uzima wanayachukua. Na Ujerumani nao vivyo kuna sehemu. Tanzania si mpaka wampate mganga wao, kama hawajampata si ndio tunapotea nao.
Pondamali una story nyingi sana mshikaji wangu.
Sure.
Yanga haijafanya poa katika michuano ya kimataifa kwa muda mrefu sana, na sasa hivi imepata nafasi ya kwenda kimataifa.
Ndio.
Klabu bingwa imepigwa konzi nje, imeshuka, ipo shirikisho sasa hivi tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Suni hapo anapanda, anarudi tena kutetea tonge lake katika shirikisho.
Ndio. Ndio.
We kama mwalimu, kama mchezaji mbobevu, una tahadhari gani kwa Yanga kuelekea katika mchezo ule?
Hii mechi waichukulie kwa kuiangalia kwa mbali, sio karibu namna hii. Waangalie kwa mbali. Kama wanaweza basi wakatafuta CD zao za ligi ya kwao au ligi ya mabingwa, zile CD zije. Tunao mabalozi katika hizi nchi za nje. Wahangaike wafanye hivyo kabla ile mechi kusudi kuweza kuwajua wanakwendaje. Unajua vibaya sana kucheza na mtu umjui uwezo wake ukoje. Mie wazo langu la kwanza hilo. La pili kwamba mechi ya hapa katika dakika 15 za kwanza, 15 za pili na 15 za tatu, kwa sababu dakika 15, 15, 30, 15 nyingine inakuwa 45. Hizi wao 15 za mwanzo waanze kwa spidi kubwa kubwa sana. Kwa sababu gani? Yanga watafute magoli mapema tangu afya kwanza. Kama wanaweza kupata afya kwanza, hata magoli mawili afya kwanza, wate wenye vyumba wakirudi waongeze tena. Kwa sababu gani? Wale Waarabu goli moja goli mbili hujawafunga. Kwao wanadhulumu wazi wazi. Wazi wazi. Na nikisema hivyo, kuna mechi moja sisi tulishafungwa 4-2 na timu moja ya Algeria. Bora ile timu bila tulikuwa goalkeeper. Bila alikuwa anaenda ndani kama captain, tunaenda kuwakagua wao. Naongea hii watu wasikie, na hichi kitu nimekiona kwa macho yangu. Bila alikuwa kama captain, mimi nikaenda kama kocha msaidizi. Tunaenda kwenye vyumba kwenda kukagua kadi zao. Chumba tumeingia hii ndio corridor. Wanasoma dua huko ndani ya uwanja. Kwa hiyo wenyewe ndio ile ile moja. Macho mbona sisi kwetu nyumbani haifanyiki hivi? Sio kwamba utefu kufanya watu hivi hivi tuwafungia. Waarabu wanasoma korido moja. Hapa hawa utaja wewe namba ngapi? Namba ngapi? Naangalia picha na namba yake. Okay, wewe pale unasoma tena watu na mikanzu yao Waarabu kibao ndani. Tumekufa 4-2. Hata mimi nitaacha kuamini wale sio wanga.
Kwaona kutuambia kwamba na Yanga pia katika yote wajipange kwenye juju.
Mimi kwanza wawe na mtu ana guarantee. Watu wasikize, sio juju kila mtu tu watu walikuwa kasoma Qur'ani anajua juju. Kuna mtu ana guarantee goli ya leo inafungwa na mtu fulani na dakika fulani. Watu kama hao wapo.
Kwa tumpeperushe huyo.
Sasa kwa hiyo tunafanya wanakuja wataalamu wale unawamwaga usingizi. Kuna watu hao wapo. Wala na usingizi afu unawapiga chuma.
Katika watu wenye story nyingi sana bwana, ambao ukipiga na story ambayo story haziwezi kuisha bwana, ni ndugu yangu bwana Juma Pondamali Mesa. Mikono lake pila analishika hivi yani.
Tena mtu ni nini?
Akienda hivi kaenda, akirudi hivi karudi.
Kamata. Kamata.
Na usichokijua jamaa bwana, licha ya kucheza mpira ni bonge moja la mwanamuziki. Anaimba sana.
Sana tu.
Inawezekana leo hapa kama Samia tumemwimbia.
Nimemtungia mpaka Mama Samia ngoma.
Hatari.
Asante Mama Samia, mipango ni majaliwa, sisi wote tunakuombea, sikitini kanisa hili pia, maliza palipobakia, Tanzania inazizima, sisi tunakupa hongera, tunakupa hongera kubwa sana kwa jinsi unavyopambana, wananchi wanakuamini, wa mjini na vijijini.
Hatari sana ile. Hilo goma lazima lifike na liende mjini hilo bwana. Mimi naamini safi.
Mama anasema nini?
Mimi naamini pia kama ambavyo unavyomwaminia Mama Samia, na sisi tunakuaminia vile vile Pondamali bwana, wa kipindi chote.
Nashukuru.
Mungu aendelee kukupa maisha marefu na Asante sana bwana kutokea leo kupigia story na sisi.
Amina. Na sisi asante.
Mimi naamini story ilibidi ziwe nyingi lakini time imekata. Asante sana kwa muda wako pale.
Asante. Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Yes. Naitwa Juma Pondamali Mesa, mimi naitwa Edo Fabian. Ilikuwa nzuri na tamu vile vile. Hope kwamba umeenjoy, lakini ulitaka enjoy zaidi la time imesema no. I just need to step out, wengine wa step in. Leo tumemaliza, next week tena. Nani aje nipe comment yako. Picha kali unaiona imepigwa na Hemedi Bakari, alafu Walid umefanywa na Rebecca Legezio. Leo nimemaliza. Bye bye.
We jamaa, unaambiwa kama kawaida, kama kawa, mwite Pondamali Mesa, yuko na Msagasumu Kabali, Farume Uswahilini. Weyo chu chu chu,
Mwanamke heshima,
mama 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 mama,
mwanamke heshima,
nahitaji heshima mama, mwanamke heshima ro.
heshima kwa mwanamke, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima. Mwanamke mzazi kana mimba tumboni, anafanya nyingi kazi, kazi zake uziwezi, we hayo huyaoni, unajifanya nusu chizi, kuyakabili uyawezi, unajifanya we bazazi. Mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao.
We chu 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 chu, twende chu, mwana wa chu waponda Mali Mesa, nakuamini sana mwanangu. Mama anapata tabu tabu sana mama, mama anapata shida mama mama.
Mwanamke mzazi kana mimba tumboni, anafanya nyingi kazi, kazi zake uziwezi.
Kwa nini usimheshimu mama? Kwa nini usimwamini mama? Sifa kina mama, sifa mwanamke.
Mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao. Mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima,
Twende twende, wayo chu Bikidi Production, ukweli wayo unaambiwa kama kawa kama juu, twende chu twende toleka
mwanamke heshima, mwanamke heshima. Anapokwenda shambani na mtoto mgongoni na jembe lake begani, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima,
Ponda mali cheza mama, usipocheza hata kujua nani. Ponda mali cheza mama, usipocheza. Anaitwa Ponda Mali Mesa, yuko na Msagasumu, mfalme wa Uswahilini. We aya we ti, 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 mama aya cheza jangalie, cheza jangalie, juu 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 juu,
mwanamke kiboko yao. Anapokwenda shambani, mtoto kabeba mgongoni, anarudi zake shambani, kabeba kichwa kichwani, pika na kupakua, mtoto mpaka anakuwa. Yote hayo anayajua, ndio kwanza anapumua.
mama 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 mama, mwanamke heshima, nahitaji heshima mama, mwanamke heshima ro, sifa mwanamke, najua mwanamke hataji kubembelezwa mama, anapata tabu sana, anapata shida, ana sifa nyingi, ana sifa nyingi mama, anapata tabu kwanza na kulea mpaka unakuwa na Mungu anakujalia lele.
Mwanamke heshima,
Sifa kina mama
mwanamke heshima,
Wapeni sifa zao mwana wa chu waponda mali mensa, nakuamini sana mwanangu. We chu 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 chu, twende chu. Banataka tena moneni, anataka tena, wanataka tena moneni, wanataka tena. Mama anapata tabu tabu sana mama, mama anapata shida mama, mama, mama. Kwa nini usimheshimu mama? Kwa nini usimwamini mama? Sifa kina mama, sifa mwanamke. Ponda Mali kasema anahitaji kuheshimiwa mwanamke.
Nick D Production.